Siku mbili baada ya ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kuwasilishwa kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kuonyesha halmashauri ya Ushetu kupata hati mbaya, serikali mkoani Shinyanga imeanzisha uchunguzi maalum ili kubaini waliosababisha hali hiyo na kuagiza kufanyiwa ukaguzi wa mfumo wa kielektroniki ya ukusanyaji wa mapato. Akizungumza na baadhi ya watumishi wa halmashauri hiyo kwenye ziara ya kamati ya siasa ya CCM mkoa wa Shinyanga, Christina Mdeme ambaye ni mjumbe wa kamati hiyo amesema serikali itachukua hatua kwa watumishi wote watakaobainika kusababisha hali hiyo. Vereta Ntulo ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo, ameeleza hatua zilizochukuliwa na mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Cherehani. Ametoa ushauri huku mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga Mabala Mlolwa ameagiza halmashauri hiyo kuongeza kiasi katika utoaji wa mikopo kwa asilimia 10.
Matumizi ya hovyo mmefanya hapa Ushetu ya fedha za umma, matokeo yake ni haya, tutie aibu. Unafanya inflation kwenye matumizi, wakati mwingine unaficha vocha, wakati mwingine unafanya hivi, wakati mwingine watu wanaharibu posti kwa makusudi. Halmashauri mmeharibu posti zaidi ya 100 za makusanyo, zaidi ya 100 kwa makusudi na kuchezea mfumo. Nami nawaambia wale wote waliohusika na hili nitawachukulia hatua bila kuonea huruma.
Tendo la kutangaziwa hati chafu ndio limetupa sasa na sisi kuweza kufanya uchunguzi na utafiti zaidi kuona chanzo hasa ni nini, ni nani hasa aliyesababisha halmashauri kuweza kupata hati chafu.
Mengine ni changamoto tu ambayo tunapata hati chafu, ni changamoto ya kiuhasibu ambaye Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunaahidi tutaishughulikia na yenyewe itajifuta automatically. Tunaenda kupata hati safi Ushetu.
Tutasimamia kutoa urasimu wa upatikanaji wa mikopo ambao unachukua muda mrefu kwenye halmashauri zetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.